Nataka tukausome hapa. Zaburi ya 119 mstari wa 99, alafu tutazungumza na ule mstari wa 105. Biblia inasema namna hii: ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, na maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kuwa na matumizi bora ya akili. Matumizi bora ya nini? Ya akili. Sema matumizi bora ya akili. Akili yako ikiwa imeharibika ama ikiwa inawaza vibaya, maana yake ni kwamba inasababisha kwamba maisha yako yatakaa vibaya. Unanielewa? Kwa ukianza kufikiria vitu ambavyo sio vizuri, havitaweza kukupatia matokeo mazuri. Lakini ukianza kujifunza kufikiria vitu vizuri, maana yake ni kwamba utajifunza au utakuwa unaelekea kupata matokeo ambayo ni mazuri. Sasa Biblia inazungumza Zaburi ya 119 mstari wa 99, anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Na hapa kuna wakufunzi watasimama hapa, kuna vitu watavizungumza hapa. Kwa lazima akili yako iweze kuvipokea vitu hivyo. Ili wewe uweze kuwa bora zaidi, lazima uvipokee vitu hivyo, alafu uamue kuvifanyia kazi, ili kwamba uende ukatokee kuwa mtu bora kuliko wale waliokufundisha. Tuko pamoja? Wengine mpo shule, wengine mpo vyuo, wengine mpo katikati ya jamii kwenye sekta mbalimbali mnafanya kazi zenu. Lakini unahitaji kuwa bora zaidi katikati ya utendaji wako, unahitaji kuwa bora zaidi katikati ya kufikiri kwako, unahitaji kuwa bora zaidi katika kupangilia mambo yako, kwa sababu ya matumizi bora ya akili. Na nisikie kitu nasema, hili ndio neno letu ambalo tunafungua nalo hapa. Kuna watu wengi wameweka mipango mingi, wengine wanasoma hawajui wanaposoma nini kinachoenda kwenda kutokea kule mbeleni. Wanasoma tu, wanasema nasoma tu labda huko mbeleni ndipo nitafanya maamuzi. Unahitaji kuanza kufikiri kuanzia leo. Tukujue kwamba wewe unaposoma wewe ni dokta au wewe ni engineer au wewe ni nani? Wewe ni mwanasiasa au wewe ni nani? Tunahitaji kukuelewa. Kwa sababu tunajifunza kila itwapo leo. Sema kila itwapo leo tunajifunza. Tunajifunza kwa watu tunaowaona, tunajifunza kwa watu ambao wanakuja wanasimama mbele yetu, wanaleta warsha mbalimbali, wanaleta mafundisho mbalimbali, aidha inawezekana kutoka kwenye sekta mbalimbali. Tunapokaa, tunapowasikiliza tunajifunza. Tunapowaona watu wanapofanya majukumu yao, shughuli zao, tunajifunza. Na kwa sababu hiyo, hii inatupa sisi kujiandaa kuwa na matumizi bora ya akili. Praise the Lord. Wakati mwingine kuna vijana tumeona wanatumia matumizi yao kwenda kufanya vitu ambavyo sio sawa sawa. Wanafikiri ili uweze kuwa kijana bora uweze kuvuta sigara. Ili uweze kuwa kijana bora lazima uende ukakae baa kwenye kiti kirefu, alafu unashika chupa ya bia, alafu unaning'iniza na handkerchief mfukoni huko inaning'inia kwa nyuma huko namna hii, alafu unaonekana kwamba wewe ndio kijana mzuri. No, hayo ni matumizi mabovu. Kwa sababu moja, unaleta matumizi mabovu katika sekta mbili. Moja, unaleta matumizi mabovu katika kufikiri kwako, lakini mbili, unaleta matumizi mabovu katika fedha ambazo au nguvu unazozitumia kuleta uzalishaji kupata fedha. Kwa maana hiyo unaweka matumizi ambayo ni hatari. Mwisho wa siku yatakuja kuleta shida kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima tujiandae sasa hivi kuanza kufikiri na kuweka mipango kwamba mimi nasoma, nataka niwe nani. Hata nyumbani kwako, nyumbani kwenu wakiwa na kuangalia, waanze kukuona kwamba dokta sasa hii anapita hapa, dokta sasa anaosha vyombo, dokta sasa anafua pale, dokta sasa yuko pale anaandika vitu vyake pale. Lakini tuanze kukuelewa kwamba wewe ni nani. Na kumbuka, tutaanza kukuita kwa jina lako. Unanielewa? Unanielewa? Wakati mwingine unawaambia kwamba dokta nimesimama hapa, dokta naongea na wazazi wangu hapa. Kwa nini? Kwa sababu hii ndio picha nilionayo na hapa ndipo mahali ninapoelekea. Praise the Lord. Praise the Lord.
Kwa lazima tuanze kujiandaa kisaikolojia. Okay, wewe uko mtaani unafanya shughuli zako sasa hivi. Uko kwenye sekta binafsi ama kwenye sekta ambayo sio binafsi, kwa maana kwamba labda umeajiriwa namna ile. Okay, unatumiaje nafasi yako ulionayo kwa ajili ya kwenda kufanya hicho unachokifanya katika ubora kiasi kwamba wengine wakati wanafukuzwa kazi wanaambiwa ondoka kwenye kazi kwa maana hatukuhitaji kwa sababu ya utendaji kazi wako bora mbovu. Wewe unakuwa na utendaji wako ambao ni bora zaidi, ambao utakulinda ukufanye wewe usiondolewe kwenye kazi, lakini pia kusababishe wewe kupanda cheo na kusababishia kuwa na mshahara mzuri. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna mtu ananielewa kitu naongea? Kuna mtu ananielewa kitu naongea? Sasa ili haya yaweze kufanyika, ili haya yaweze kutokea, lazima tuhakikishe kwamba neno la Mungu linakuwa taa ya kutumulikia wakati wote. Kijana yote ambaye anakuwa hana muda wa kumcha Mungu, hana muda wa kufanya ibada na Mungu, maisha yake hawezi kuwa kwenye nuru tena. Rasmi tunafungua kongamano letu la siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, na watakieni ufahamu mkubwa na mada ambayo inakuja sasa hivi, na mkufunzi wetu wa kwanza ambaye atakuja nayo hapa ni mada inayosema hivi: kijana au mtoto ni kiongozi mtarajiwa. Pigia Mungu makofi sana. Kijana au mtoto ni kiongozi mtarajiwa. Kiongozi mtarajiwa atatuambia ni kiongozi wa namna gani, ni mtu wa namna gani. Uko tayari kumpokea? Makofi mengi sana kwake. Karibu sana, karibu sana Apostle.
Shalom. Shalom. Amen. Tumeambiwa matumizi bora ya kusema amen. Hebu mpigie Yesu makofi tena na vigelegele. Ninamshukuru Yesu kwa ajili yako kuwepo kwenye hili kongamano. Ni kongamano kubwa la baraka kubwa kwa ajili ya vijana wetu, lakini watoto wetu. Sema amen. Matumizi bora ya nini? Ya akili. Amen. Na mtu ambaye anafikiri vizuri, moja ataanza kufikiri kwamba mimi ni mzao mteule. Sema mimi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Hayo ni matumizi mazuri ya nini? Ya nini? Ya nini? Matumizi mazuri ya akili yanasemaje? Mimi ni mzao mteule. Sema tena, mimi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu aliye hai. Piga makofi tena na vigelegele. Kwa hiyo mpaka hapo umeona matumizi mazuri ya akili eh? Matumizi ya bora mazuri ya akili yanasemaje? Rudia tena. Ehe. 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 Mtu wa miliki ya nani? Ya Mungu. Kijana au mtoto unatambua, unatakiwa utambue, ujue, ufahamu kwamba mimi ni kiongozi mtarajiwa. Kijana au mtoto lazima uwe na ufahamu sahihi, uelewa kwamba mimi ni kiongozi mtarajiwa. Na hayo ndiyo baba yetu amesema ni matumizi bora ya nini? Ya kufikiri. Matumizi bora ya nini? Ya akili. Tambua kwamba ni kiongozi aidha wa familia yako, kiongozi wa taifa lako, aidha wewe ni dokta au wewe ni mwalimu au wewe ni mchungaji au ni waziri mkuu au ni rais. Amen. Amen.
Nikuulize tu swali, kijana ulioko hapa au mtoto ulioko hapa, kwa yale matumizi bora ya kufikiri, unafikiri kwamba labda ni nani? Ni mwalimu? Ni dokta? Ni injinia? Ni mchungaji? Wewe ni nani? Ni rais? Ndani yako unaona kwamba utakuwa rais baadaye wa nchi, baadaye utakuwa waziri mkuu wa nchi hii, awe ni mwalimu baadaye, awe ni mchungaji baadaye. Kila kitu kinachofanyika, kilichotokea na kinachofanyika kimetoka kwenye kufikiri. Hebu muulize mwenzako, unafikiri wewe ni nani? Methali 4 mstari wa 13 wanasemaje? Anavyojiona mtu, jinsi mtu anavyojiona ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukichukua picha alafu ukaanza kuitafakari ile picha, ukaona kwamba hiyo picha ni ya kwako, itakuwa ya kwako. Sema amen. Amen. Lakini umeona wewe ni kiongozi wa nchi, umeteuliwa kuwa kiongozi wa nchi, aidha ni waziri mkuu umeteuliwa, aidha ni makamu wa rais au ni rais wa nchi, ndivyo utakavyokuja kuwa. Sema amen. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 tu na ule wa 11. Methali 23 mstari wa 7.
Anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Anasema anavyoona mtu nafsini mwake ndivyo anakwambia kula, kunywa, lakini moyo wake hauko na wewe. Unanisikia? Kuna vijana watoto wako shuleni, wako chuoni, wanasoma. Wanafanyaje? Wanasoma. Lakini kile wanachokisoma sio hicho wanachokiona, sio hicho wanachokitaka, sio hicho wanachokikusudia, sio hicho wanachokiishi. Amen. Ndio maana tunaona vijana wengi baada ya kusoma wamesoma, tunawakuta wako mitaani, wamekuwa walalahoi, wamekuwa ombaomba, lakini wametumia gharama kubwa za kusoma. Wazazi wao wamewagharimikia kwa masomo, lakini mwisho wao wako mitaani, wamejaa tele huko. Anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa nini unasoma? Wasomi, punga mkono wako namna hiyo. Muulize mwenzako, kwa nini unasoma? Nini unachotaka? Unataka kuwa nani? Lazima nikae katika kujifunza ndo nipate ufahamu sahihi, niweze kuishi maisha mazuri ya kumiliki na kutawala. Lazima nipate ufahamu sahihi na niweze kufikiri kwa usahihi na kutenda kwa usahihi. Piga tena makofi na vigelegele.
Na hilo kusudio la Mungu linakutegemea wewe mwenyewe. Umejitambua kuwa wewe ni kusudio la Mungu. Ni lazima ujifunze na ujue kwamba Mungu amekusudia Kufanya nini kupitia wewe? Ukishajua kwamba wewe ni kusudio la Mungu na Mungu amekukusudia kufanya mambo makubwa kupitia wewe, utakaa kwenye kusudio la Mungu ambao ni misingi ya Mungu. Jione kuwa wewe ni mwanafunzi wa kiwango cha juu, usijione kama mwanafunzi mdogo. Kweli ukijitazama kwa umri wewe ni mwanafunzi mdogo, lakini ukirudi kwenye akili, jione wewe ni mwanafunzi mkubwa, unaweza kufanya mambo makubwa, unaweza kufunua vitu ambavyo wanafunzi wa umri wako hawawezi kuvifanya. Haleluya! Unapokuwa darasani, kuwa makini kila mwalimu anachokifundisha. Usiogope kuuliza swali, na unapouliza swali usiulize kama mtoto mdogo, uliza kama mwanafunzi mwenye umri mkubwa, mpaka mwalimu mwenyewe akikuangalia aseme hivi, niko na mtoto kweli huyu? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Kwamba kile utakachokijifunza ukakifanyia kazi ukafanikiwa, usije ukanyanyua mabega ukasema kwamba umefanya kwa akili yako, kwa juhudi zako. Ila uone kwamba hakika haya ninayafanya kwa sababu Mungu amekusudia, ili amekusudia kufanya kazi kupitia mimi. Haleluya! Kristo alikuwa na uwezo, ana nguvu na mamlaka, lakini kuna wakati kwenye Yohana 17 mstari wa kwanza
Anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Baba. Ndiyo. Haleluya. Unaona jinsi gani ambavyo Yesu anaendelea kuheshimu, anaendelea kutii kutoka kwa baba yake. Anaonyesha kwamba haya yote ninayoyafanya siyafanyi kwa ajili yangu au kwa uwezo wangu binafsi, ninayafanya kwa kuwa Mungu anatenda kazi kutoka ndani yangu. Haleluya. Mungu anafanya kupitia mimi. Anaendelea kuheshimu. Kwa kile kitu unachokifundishwa, kile kitu unachokifunuliwa, ni lazima uheshimu na lazima utii. Kutii, unatii kile ulichokifundishwa na unatii yule anayekufundisha.